Hii kwa niaba ya wamachinga wote Tanzania nzima kutoa pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais inawezekana kwa kumbukumbu zangu akawa ndio rais wa kwanza kabisa katika taifa hili kutoa fedha kwa ajili ya wamachinga. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumpongeza sana. Tumekuwa tukishuhudia halmashauri na maeneo mengine miaka ya nyuma iliyopita zilikuwa zinatengwa fedha sio kuleta maendeleo kwa ajili ya wamachinga. Zilikuwa zinatengwa fedha kwa gharama kubwa kuhakikisha machinga haonekani mijini na maeneo mengine hali kadhalika. Lakini leo Mheshimiwa Rais ametoa fedha zaidi ya bilioni 5 kuhakikisha wamachinga wanaboreshewa maeneo yao ya kufanyia biashara ili walau kuondoa tatizo hili. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana. Lakini ameendelea na pia hata juzi tumeona kiongozi wetu wa mbio za Mwenge akimkabidhi risala. Alisema halmashauri nyingi sana za nchi yetu ya Tanzania hazina maeneo rafiki ya sisi kufanyia biashara. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na nichukue nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais sana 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 kwa uchungu mkubwa kwamba sisi wamachinga yani tuko pamoja na yeye kwa 100%. Na pia tumuombe sana, nichukue nafasi hii kumuomba akutane na sisi kabla ya fedha hizo bilioni 5 hazijatumika. Tumuombe Mheshimiwa Rais akutane na sisi wamachinga mikoa yote Tanzania, tuko tayari tukutane naye, tumueleze hata yale mengine asiyoyajua Mheshimiwa Rais. Anasikiliza, anasikia. Sasa imefika wakati sasa tumuombe yeye mwenyewe apange wapi, na sisi tuko tayari kumfuata hapo alipo ili tuweze kumueleza changamoto zetu na tumueleze hizo bilioni 5 ambazo ametoa, pengine hata kwa 50% anaweza akatatua changamoto zetu na magomvi na mambo mengine yasiweze kutokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana mama, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tumeendesha hili zoezi vizuri katika mkoa wake wa Dar es Salaam. Tuwashukuru sana wakuu wa wilaya wote, hasa mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye yeye ndiyo mwenye changamoto kubwa za wamachinga katika nchi hii. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii pia kuwashukuru viongozi wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha tunaweka majiji na miji yetu katika nchi yetu ya Tanzania kuwa salama.